Jina lako Baba wa mapenzi. Nalibariki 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 jina lako Baba wa mapenzi. Cheza, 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 cheza. Nalibariki jina lako Baba wa mapenzi. Chezea Yesu wewe. Nalibariki jina lako Baba wa mapenzi. Nalibariki jina lako Baba wa mapenzi. Nalibariki jina lako Baba wa mapenzi. Chezea Yesu wewe, chezea Yesu. Bwana Yesu unastahili sifa. Bwana Yesu unastahili sifa. Bwana Yesu unastahili sifa.
Oh Bwana Yesu unastahili sifa. Oh Bwana Yesu unastahili sifa. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Ah, yeah. Haleluya! Mungu mwenye uwezo wote, mfalme wa wafalme, mweza ni wewe peke yako. Mwenye haki na upendo wa kweli ni wewe peke yako. Uliyetuwezesha kufika mahali hapa ni wewe peke yako. Baba, tunasema ni asante. Vipindi vyote vilivyopita wewe umetutangulia, umekuwa nasi, tunasema ni asante. Hata wakati huu Baba, wacha nisiwe mimi bali wewe ukanene kupitia kinywa changu. Nitumie, maana mimi ni chombo tu Baba. Nawe unasema na kifinyanga na kukifanya jinsi kupendezavyo wewe. Niko tayari Baba, unitumie. Na ni kwako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Pata mahali ukae. Basi kwa majina ni JRMonyo, nimeoa, nina watoto wa kiume na wa kike. Amina. Na upande huo wa ndugu zangu naitwa babu, kwa sababu mtoto wa dadangu akizaa si ananiita babu, si ndio? Mtoto wa dadangu akizaa nitaitwa babu. Pia mimi nahesabu wajukuu. Pigia Yesu makofi mazuri. Mtoto wa dadangu akizaa, nikifika kule naitwaje? Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo kama mtumishi anahesabu wajukuu, pia mimi nimeanza. Pigia Yesu makofi mazuri. Amina, amina, amina. Inapendeza. Amina. Ukweli utabaki kuwa pale pale. Kuna kitu kimoja nilikuwa naambia watu, kuna kitu kinaitwa reality. Reality ni hivi, tutafika hapa, tutaabudu, tutasifu, lakini baada ya hapo wewe ndio utajua utaenda kula nini. Hiyo ni reality. Amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Utajua watoto wako wataenda kula mboga ama wataenda kula nyama, ni wewe sasa hiyo. Kwa hivyo hiyo inabaki kuwa ni reality. Pigia Yesu makofi mazuri. Basi ninaanza ujumbe wa Kristo. Tumeingia katika anga nyingine. Walionitangulia nashukuru jinsi Bwana alivyowaongoza. Amina. Kwa sababu bado mimi natembea katika tu barabara ile ile. Amina.
Ndugu yangu amenitangulia akasema, wakati huo unapomregesha mwenzako kwa upendo na ukijiangalia wewe mwenyewe unatimiza sheria. Na mimi niko katika ujumbe huo wa sheria na maagizo ya Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwanza mtu anaweza jiuliza sheria ni nini? Sheria ni nini? Tunafundishana jamani, sheria ni nini? Kuna mtu anaweza jaribu? Mpatie mic, mpatie mic. Mpatieni mic jamani. Tunaenda na masaa ndio haya.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Sheria huwa inagaidi mtu kwa mwongozo fulani, aina fulani ya mwongozo.
Amina. Amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna mwingine?
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi ninachoelewa ni kwamba sheria ni mkakati au utaratibu uliowekwa kwa ajili ya kumwongoza mtu.
Amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna mwingine tena? Haya. Ndio tunafundishana hivyo, ndio tunasonga.
Amina. Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi naelewa kwamba sheria ni taratibu ama mwongozo wa kilazima.
Amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Kusema ule ukweli, wote ndugu zangu wamepata na wako sawa. Amina. Lakini tukija kwa upande mwingine pia tunaweza sema sheria maana yake ni kanuni zilizowekwa kwa mfumo fulani kwa sehemu kuiendesha hiyo na kuweka taratibu. Amina. Kwa hivyo katika kila sehemu kuna sheria. Nchi ya Kenya ina sheria zake. Ukienda Tanzania ina sheria zake. Amina. Ndio maana hata ukija kwa Kristo, Kristo pia ana sheria zake. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo nadhani umepata maana ya sheria. Amina. Na maagizo, kwa sababu Bwana ameongea, anasema wanaozishika sheria zangu na maagizo yangu. Maagizo. Maagizo. Patia mic, patiana mic pale. Peana mic pale kwa mzungu wangu.
Instructions.
Instruction. Maagizo ni instruction. Pigia Yesu makofi mazuri. Mwingine? Mwingine? Amina. Yeah. Maagizo kwa kimombo ama kwa Kiingereza ni instruction. Na kwa ufasaha mwingine inaeleza maagizo ni maelekezo yanayotolewa na mkuu kwa anayemuongoza au mwenye cheo cha chini kuliko mkuu. Amina. Kwa hivyo maagizo ni maelekezo ama ni instruction. Amina. Ndio Bwana anaongelea, anasema sheria na maagizo yangu. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa basi, ukija katika Methali, tusome, tunaanza hapo. Methali 6 kianzia 16 kushuka, lakini hatutasoma yote. Utaenda jisomea wewe mwenyewe huko mbele.
Kitabu ni Methali mlango wa 6 mstari wa 16.
Ndio.
Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana,
Sasa hapa Bwana anasema kuna vitu sita anavyovichukia.
naam, viko saba vilivyochukizwa kwake.
Naam. Viko saba vilivyochukizo kwake.
17.
Ndiyo.
Macho ya kiburi,
Macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia.
ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, isiyo na hatia.
Hii damu isiyo na hatia ni gani? Na unaimwaga vipi hii damu? Ndio pale nakwambia mtangulizi wangu wa kwanza akasema Mwenzako amekuja kwa ushauri ama amekuja amevunjwa moyo, alafu mzee Tuti angemwambiaje? Kama ni hiyo kanisa basi toka nenda kwa kanisa lingine, alafu mzee Tuti bado yuko hapa na ashamwambia mtu. Kwa hivyo amemwaga damu isiyo na hatia. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini anakwambiaje? Upande wake ni msengenyaji mzuri. Alimwambia wewe, aliyekuita ni nani? Aliyekupeleka Bombolulu ni nani? Ni mtu fulani. Na aliyekuvunja moyo ni nani? Sasa utamfuata huyo aliyekuvunja moyo au utamfuata huyo aliyekuleta? Akasema nitamfuata huyo aliyekuleta. Basi tulia uendelee na kazi yake. Lakini unapata mtu ameenda kwa shida kama hiyo, amevunjwa moyo, anamwambia hata mimi mwenyewe navumilia pale. Sasa tayari umemwaga damu isiyo na hatia. Bwana anasema hivyo vitu saba anavichukia. Ndio maana anasema ni heri kunyamaza, pia ni hekima. Kwa hivyo kama una ushauri kwa mtu kama huyo, nyamaza, ama muelekeze mahali ambapo atasaidia. Kwani si ushaona hata madaktari wamejigawanya? Unasikia kuna daktari specialist kwa kichwa, si ndio hivyo? Na kuna daktari specialist eti ni wa mguu, yaani amesomea mguu tu. Ukiwa na shida ya mguu zaidi, daktari mkuu anakuambia na kuelekeza kwa daktari fulani. Kwa nini anamuelekeza na yeye ni daktari pia? Kwa sababu anajua hiyo sehemu nikiendelea, kwa sababu hata kama mimi ni daktari ninaweza haribu. Pigia Yesu makofi mazuri. Endelea msomaji wangu.
Mstari wa 18.
Ndiyo.
Moyo uwazao mawazo mabaya
Tena moyo uwazayo mawazo mabaya.
mabaya, miguu iliyo nyepesi kukimbilia maovu, kukimbilia maovu.
Miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu.
19.
Ndiyo.
Shahidi wa uongo asemaye uongo,
Shahidi wa uongo, mtu anajua ukweli lakini anaupendua,
asemaye uongo,
anausema ni uongo.
naye apandaye mbegu za fitina
Naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
kati ya ndugu.
Unajua maandiko yanaposema ndugu, watu wengi wanaona ndugu ni yule uliyezaliwa naye. Maandiko yana sehemu mbili. Ikisema ndugu, hivi Thomas hapa ni ndugu yangu. Amina. Mama Rebeka ni ndugu yangu. Kwa hivyo mtu akija akipanda chuki juu yangu na Mama Rebeka, basi andiko limemgusa. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo kuna uzuri wa kufuata sheria na maagizo ya Kristo, kwa sababu Kristo mwenyewe alipokuja duniani hilo neno aliliweka nguvu. Akasema katika Yohana 14, mkinipenda mtazi amri zangu, si ndio? Amina. Na hilo andiko limesomwa, haina haja nilieleze kwa sababu mtangulizi wangu aliligusa, nikasema ninaliweka kando kwa sababu tayari lishamezwa, liko mahali pake. Amina. Naligusa kwa ajili ya wale wanao wamelichelewa. Anasema mkinipenda, mkimpenda Kristo mtazishika. Sasa hii maagizo ni gani? Maagizo Bwana anayokuambia ni gani? Na hii sheria ni gani? Tumepata sheria ni kanuni. Amina. Na maagizo ni mwelekeo. Na leo hii watu wengi wanaacha wokovu kwa sababu ya nini? Wamelemewa kushika sheria na maagizo ya nani? Ya Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa nini? Sheria inabaki pale pale. Maagizo ni kwamba kuna hiki na hiki usikifanye. Lakini mpaka wa leo unapata kuna mtu ni Bwana asifiwe lakini anakifanya. Amina. Kuna vitu vingine Kristo amekwambia si lazima ukile ukimbie mbio mbio kuwekelea kila mtu mkono. Usiwe na papa ya kuwekelea mtu mkono, lakini unapata mtu kimbelembele akisikia mtu mgonjwa anataka aonekane wokovu wake. Hayo si maagizo ya Kristo. Sasa ukienda hivyo kumaanisha umevunja maagizo ya nani? Ya Kristo. Huko unaenda kutana na pepo likakubomoa. Amina. Na kuna vitu vingine anakuambiaje ni siri imefichwa na ni ya wachache. Amina. Na akisema ni ya wachache, anasema hiyo siri haikufunuliwa kwa kila mmoja. Hii siri ni ya wachache, kumaanisha uokovu ni siri.
Kwa hivyo kama wokovu ni siri, wakati unapokwenda kumhubiria mtu, basi mweleze kwanza ajue umuhimu wa kuingia katika wokovu, alafu zile siri Bwana atamfundisha. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini wokovu wa sahihi tunataka tukuhubirie kila kitu mpaka siri za wokovu tunakwambia, na ndio hizo sasa shetani anatumia kutupigana nazo. Kwa mfano, sasa naenda naambia mtu, najua mzee Tuti, mimi najua mke wangu asongi, mbona mpiga kiboko akisonga? Sasa huo ni wokovu wako, unabaki ni wako. Mke wako asongi kwa sababu ya wokovu, si ni wako? Umeipata? Waambia mtu ambaye hajaokoka, ambaye bado hajajua hata umuhimu wa mali huko, kumaanisha atatumia hiyo fimbo kukutandikia na inabaki ni siri, na umeambiwa usiitoe, kwa sababu unaweza itoa ukapata umeitoa kwa Delila. Mhubiri aliyopita huko nyuma alisema Delila yuko hapa hapa. Sasa kuna vitu vingine vinabaki ni vya, sijui kama mnanielewa. Kama mnanielewa, hebu inua mkono. Kwa sababu Delila atakubembeleza, Delila atakwambia hivi, lakini neno kuu la Delila ni kujua siri yako ili aitumie kukuangamiza. Sasa leo hii mzee Tuti aenda ambie mtu, najua mimi hata watoto wangu hawasomi, education is evil. Is evil si ni yako, na wewe ndio unajua kwa nini is evil. Mimi ambaye sijajua. Oh, haya, si hapo ndio nakutengenezea njia ya kuku angu. Alafu nasema Bwana umeniacha, Bwana umeniacha, nitetee Bwana, nipiganie Bwana. Kwa sababu umeacha kufuata sheria na maagizo ya Kristo, Bwana akakuacha. Pigia Yesu makofi mazuri. Na ilimtokea Samsoni alipotoa siri za nguvu zake kwa Delila, kilichompata Samsoni mnakijua, haina haja nieleze. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu hata mnenaji wa kwanza ameiongelea akasema, ukijua kuwa umeteleza, kimbia ujirudie na umfuate nani? Kristo. Hata Samsoni aligundua hiyo siri. Ukisoma huo Waamuzi 16 kushuka, unapata ilifika mahali Samsoni, maana ya Samsoni alikuwa amewekwa na Mungu ili yeye awe ni mtu wa kupigana na Wafilisti. Ni mnadhiri Samsoni. Kwa hivyo hata kufa mpaka kwa Samsoni ilikuwa hapo akiwa anapigana na Wafilisti. Ndio posa walipojua wakamtoa macho. Yaani macho, wewe ukitolewa macho kumaanisha hutaona tena. Na ndio maana mpaka wa leo watu wametoa siri, wamebomolewa macho, sasa hivi hawaoni tena, wamerudi kwa kusonga, wamerudi kwa kusonga, wamerudi kwa marembo wameyatamani, maana Delila amewameza. Delila amewameza. Wakijificha wakimwambia wewe hauna upendo wa Kristo. Kuna siri hata Kristo alipokuwa na wanafunzi wake hakuwaambia mpaka siku ile alipomimina Roho. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini unapotoa, Bwana anaachilia ubomolewe, alafu unapiga makelele ukisema Bwana umeniacha. Kumbe wewe ndio hukuzishika. Anasema mkinipenda mtazishika. Pigia Yesu makofi mazuri. Hebu tuone mtu mmoja aliyetembea na Kristo vizuri huko nyuma. Tunaenda Agano la Kale na Agano Lipya. Huyu anaitwa ni baba wa imani. Anaitwa baba wa imani. Mwanzo 26. Utaanzia tu mstari wa 5, ngoja nieleze kidogo. Hapa unapata ni mtoto wa Ibrahimu, Isaka. Kumetokea njaa. Ukisoma mstari, kumetokea njaa. Ile njaa iliyotokea wakati wa babake, hii ni zaidi. Sasa Isaka anawaza kwenda Misri, lakini Roho wa Bwana anamtokea anamwambiaje? Mimi ni Mungu wa baba yako, wewe usiende Misri, kaa hapo. Kaa hapo Gerari. Sasa ukisikia hapo, ukishuka chini unapata Isaka alisikia maagizo ya Kristo na akakaa. Na ukiona venye alivyokaa, Isaka alifanya mambo makuu pale, visima alivijenga, hata utajiri wake ulianzia pale. Lakini sasa mstari wa 5, hebu soma. Mstari wa 5 anasemaje?
Anamuelekeza jinsi babake alivyoshika. Mstari wa 5.
Kitabu ni Mwanzo 26 mstari wa 5 inasema, kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti
Ndiyo. Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti
yangu akahifadhi maagizo yangu
akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu.
na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu.
Hapo mbele.
Mstari wa 6, Isaka akakaa katika Gerari.
Basi sasa Isaka akasema kama babangu alivyofanya nami nitafanyaje? Sasa Ibrahimu hapa anajulikana kwa sababu alishika sheria na maagizo ya Bwana. Pigia Yesu makofi mazuri. Leo hii hata yule anayeolewa anajua sheria za ndoa kwa sababu wakati bado kabla hajaingia katika ndoa. Amina.
Mstari wa 7.
Mstari wa 7. Haya twende. Unaweza niongeze andiko pia. Tunahubiri sote.
Mstari wa 7, watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe,
Ndiyo. Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe, akasema ni ndugu yangu.
akasema, ni ndugu yangu nitarudia, ni ndugu yangu huyu, maana aliogopa kusema.
Ndiyo. Maana aliogopa kusema. Si eti aliogopa kusema, alikuwa amezishika. Unajua ukishika sheria na maagizo ya Kristo, kuna mahali Kristo anakuambia usishike njia hii. Hapa usinene mzee Tuti. Hata kama umeitwa kwa mchango wa kuongea, mzee Tuti unaambiwa usiongee. Na ukiongea utapata hapo umeharibu. Amina. Sasa hapa Isaka anaripiti kile kile kilichomtokea Ibrahimu, anamficha mkewe, anasema huyu ni ndugu yangu. Lakini baadaye unajua huko mbele alionekana akicheza cheza huko, kucheza cheza kwao, mpaka Abimeleki akasema wewe niambie huyu ni nani yako? Basi alijua kuwa huyu mchezo anaocheza si mtu na dadake, si ndio? Amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Hebu jieleze mtumishi.
Hajaumaliza vizuri.
Haya.
Ni ndugu yangu huyu, maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamuua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa uso.
Ndio. Ndio. Amina. Unaweza kujieleza hapo mtumishi?
Yes.
Haya, mpatie mic.
Ni kama vile ulivyosoma huo mstari wa 5, kuyahifadhi maagizo na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kwamba yeye kuna kitu alikuwa anaficha pale.
Ndio.
Sasa ndio hiyo siri ambayo hakutaka kuitoa ili kwamba watu asije akauawa.
Ndio.
Alikuwa anamprotect asije akauawa kwa sababu alikuwa mzuri.
Ndio.
Amen.
Amina.
Watu wasijue uzuri wake.
Amina. Pigia. Amina. Watu wasijue uzuri wa uokovu wako pia. Amina. Kuna vitu vingine vitabaki kuwa ni vyako. Kuna mambo mengine Yesu anaweza kukutendea vikabaki ni vyako. Ukivisema tayari watu wanajua kumbe how strong you are. They will calculate of how to destroy you. Amina. Hata hawa wanajeshi wanapoenda vitani, sijaona mwanajeshi akijitoa kwa TikTok akasema jinsi tumepiga kweli, tumepigana kweli. Ushawaona kweli wanajeshi wakienda wakitoa kijisifu wakisema jinsi tumepiga makarate sana hata tuliwapata wamelala. Hapa ile inabaki ni yao. Ndio maana hata wakati maana wanapotrain wanajeshi kuna tena kilomita kadhaa hivi ya mahali mbali na wao, ili usione hata zoezi lao kamili. Ingawaje siku hizi tu ni venye digital mnaonyeshwa onyeshwa kidogo, kwamba kwa sababu mmeona mamuvi mengi mnaonyeshwa onyeshwa kule kwa kudoneshwa doneshwa, si ndio? Amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa ninaendelea hapa. Watu wengi kabla hawajaingia hata katika ndoa ama katika wokovu, wanajua katika wokovu kuna sheria na maagizo. Amina. Wanajua hata pia katika ndoa kuna sheria na maagizo. Wanapoingia katika ndoa ama katika wokovu, wanapofungua milango ya Delila, Ndio unapata kuna shida ndani ya wokovu. Kwa sababu wokovu ni lazima upate sheria na kanuni na taratibu Bwana alizoziweka. Amina. Kuna mipaka. Sasa ukiwa uko nje ya wokovu unaweza fanya lolote. Sasa wewe utakuwa unafuata sheria nyingine, si zile za wokovu. Amina. So wakati nimemwona Elena yuko katika wokovu na namuona anapendeza katika wokovu na ananawiri, mimi ambao nina roho ya Delila nitafuata huyu dadangu nimfanye kuwa rafiki yangu wa karibu, nikimsoma siri zake za wokovu wake. Kwa hivyo asipoongozwa na Roho wa Kristo na kama hajazishika sheria za Kristo, basi hataongozwa vizuri. Nadhani hapo bado hamjanielewa zaidi. Hebu tuende kwa andiko. Ezekiel 11:19. Ezekiel. Na mwingine asimame katika Waibrania 10:15.
Kitabu cha Ezekieli.
11:19 mpaka 20.
Kitabu ni Ezekieli mlango wa 11 mstari wa 19.
Ndiyo.
Nami nitawapa moyo mmoja,
Anasema nami nitawapa moyo mmoja,
nami nitatia roho mpya ndani yao,
nami nitatia roho mpya ndani mwao. Ukianzia huko mwanzo unapata ni wakati Bwana amepiga mahesabu, wana Israeli wamefika mahali amewatawanya tawanya, lakini demo amewatawanya, anaona yuko mbali nao. Sasa ameamua kuwaleta pamoja. Kisoma ile andiko. Hasa venye amesema ameamua kuwaleta pamoja, ndio akasema nitatia moyo mpya.
nami nitauondoa moyo wa kijiwe
Sasa nitauondoa huo moyo wa kijiwe katika miili yao.
katika miili yao, nami nitawapa moyo wa nyama.
Nami nitawapa moyo wa nyama.
Mstari wa 20, ili waende katika amri zangu
Chini. Ndio. Ili kumbe ukishapewa moyo wa nyama, anasema hapa sasa ndio ili uende katika sheria.
za Bwana
Soma hapo.
na kuyashika maagizo yangu
Na kuyashika maagizo yangu na kuyatenda,
na kuyatenda, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao.
nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo watu kushuka katika wokovu ni kwa sababu sheria na maagizo ya Kristo yamewabana. Kuna mambo wanataka kuyafanya, lakini kwa sababu ya sheria na maagizo ya Kristo wanatafuta visababu vya kushuka katika safari. Ndio maana mhubiri wa kwanza akasema alipoingia mahali hapo watu walikuwa ukichelewa umekosa kitu unasimama, na ni kweli kabisa. Ulikuwa unasimama, lakini sasa anasema wako wapi? Si eti walitoka. Sheria na maagizo ya Kristo yaliwabana. Wakaona hapa hatuwezi. Wanataka uhuru na huko wanataka Kristo. Hauwezi. Na maana nakwambiaje Kristo? Kristo ananifurahisha sana, ananishangaza. Anakwambia huwezi tumikia mabwana. Alafu huko mbele nilikuwa nangojea niambie huwezi tumikia shetani na Mungu. Lakini andiko halijasema hivyo, anasema huwezi tumikia Mungu na nini? Na mali. Huwezi tumikia Mungu na nini? Na mali. Sasa shetani hajatajwa hapa. Kwa hivyo mimi nitarajia anasema huwezi tumikia shetani na Mungu, lakini anasema huwezi tumikia Mungu na mali. Kwa nini? Kwa sababu asipoigeuza moyo wako na kufanya moyo wa nyama, wewe utapenda sana mali kumliko Kristo. Utakuwa umevunja agizo lake analolisema, utafuteni kwanza, Mathayo hiyo, sawa, ufalme wake na haki yake, na hayo yote gani? Hayo yote mtazidishiwa. Amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Ndio maana hata katika kesha niligusa tu Kipengele kimoja cha kuelewa maandiko, lakini likigusa juu nikasema hii ni topic ndefu. Ukisoma Kutoka 20 kianzia mstari wa 9, Bwana ananena, ni amri hiyo. Bwana ananena, anamwambia Musa, siku sita. Hebu soma. Soma. Kuna kitu hapa. Na wakati anaendelea kufungua, elewa kwamba hizi amri wakati zinaposhukishwa hazikushukishwa kwa ajili ya Wamisri. Wamisri walikuwa wajui amri 10. Amina. Hizi amri zilishukishwa kwa ajili ya wale wanaomfuata Kristo. Amina. Na huku ukisoma Waibrania 10 ambao tutaenda kuisoma, unapata anasema sasa hii amri ameiweka katika mioyo. Haya, soma hapa. Mstari wa 9.
Kitabu ni Kutoka mlango 20 mstari wa 9 inasema, siku sita fanya kazi.
Ndiyo. Siku sita fanya kazi. Amina.
Ndio.
Wengi wetu hata katika utoto wetu tulikuwa tunajua, tumeambiwa Monday, Tuesday, Wednesday, siku sita bora siku sita ufanye kazi.
Fanya kazi.
Sasa tunajua tumeambiwa, tumeamuriwa siku sita tufanye kazi. Lakini haya maandiko yanasema kazi hii ambayo hali anaenda fanya, ama kazi hii ambayo mimi naifanya ya kuendesha pikipiki, ama kazi ya seremala ambayo ndugu Tuta anaifanya. Hebu soma hiyo andiko kwa utaratibu.
Utende mambo yako yote.
Sasa hapa andiko tena linaendelea. Kwa hivyo siku sita fanya kazi. Alafu kuna umenipata, utende mambo yako yote. Hali wewe wataka kula vizuri, hayo ni mambo yako. Wataka watoto wako wasome mpaka university, hayo ni mambo yako. Lakini umeambiwa siku sita fanya kazi. Kwa hivyo hii inamaanisha nini? Siku sita inamaanisha as long uko hai, litukuze jina la Kristo. Ukimtazama Kristo, ukitazama siku ya saba ambapo ni Sabato, ambayo yeye ndio Bwana wa Sabato. Siku sita fanya kazi na mambo yako yote. Wataka kutukana, nenda ukatukane sana. Hizo siku sita fanya. Wataka kuwa na watoto 10, zaa. Hayo ni mambo yako. Umenipata? Lakini siku sita iweke maanani, fanya kazi. Alafu Wakorintho wanakuambiaje? Na kazi ya mtu itapitishwa katika moto. Sasa ni kazi ya mawe ambayo tunafanya na Anderson ya kujenga. Tena maandiko anasema sisi ni watendakazi. Paulo anasema sisi ni watendakazi pamoja na nani? Na Kristo. Kumaanisha hapa imeshafunuliwa hii kazi inaongelewa ni ile kazi ya Kristo. Ifanye kwa bidii siku sita. Yaani siku sita ni uhai wako, hujui kudondoka kwako, lakini siku hiyo Bwana ameiweka ya saba ni siku ya kustarehe. Ukishika siku sita ukiwa na Kristo, ambayo ni siku ya saba umeitakasa, basi utastarehe pamoja na Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini kama siku sita hukufanya kazi na siku ya saba hukuitakasa, sasa utakuwa hauna sabato. Na unaambiwa yeye ndio Bwana wa sabato, na sabato yuko ndani mwetu, si ndio? Tunastahili tumtukuze.
Kabla hujaswaliwa.
Waislamu wanasema swali kabla huja. Basi hii ndio maana yake. Lakini mpaka waleo watu wengi wamelibeba, watu tufanye kazi siku sita. Ndio maana wengine wametawanyika. Siku ya Ijumaa ndio siku ya sita. Yesu anasemaje katika Yoeli? Nazichukia hizo sherehe zenu za siku zenu hizo. Mmeshika miezi, mmeshika siku, mmeshika sijui nini. Hakuna tena cha siku. Siku zote as long uko hai, Helena, litukuze jina la nani? Ukitakasa ile nini? Sabato. Ili siku ile utakapodondoka basi ukastarehe pamoja na nani? Pigia Yesu makofi mazuri. Na nani umepata kitu, si ndio Mama Paulo? Amina. Pigia Yesu makofi. Muongezee Yesu makofi. Yananishangaza, yananishangaza matendo makuu ya Yesu.
Yananishangaza, sema yashangaza.
Yananishangaza,
Yananishangaza.
yananishangaza, matendo makuu ya Yesu.
Oh, Kristo,
Yananishangaza, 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 matendo makuu ya Yesu.
sema yashangaza. Yananishangaza. Mimi hapa Kristo.
Yananishangaza.
Waibrania 10 aliyokuwa ameifungua, anasemaje?
Angemalizia mstari wa 21, kuna kitu hapo.
Mstari wa 21. Hebu twende hapo mstari wa 21 naomba umalizie. Hiyo Ezekieli uliokuwa huko 11 ulikuwa umefika 20. Sasa nakwambia umalizie 21.
21 inasema, bali wao ambao mioyo yao huenda kwa kufuata moyo wa vitu vyao vichukizavyo na machukizo yao, nitaileta njia yao iwajilie juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu.
Ndio. Ndivyo. Ndio. Ndio. Asema Bwana Mungu. Amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Twende hiyo Waibrania. Waibrania 10, 15, 16.
Kitabu ni Waebrania mlango wa 10 mstari wa 15 inasema, na Roho Mtakatifu naye amshuhudia,
Ndio. Ndio. Na Roho Mtakatifu naye amshuhudia, kwa maana baada ya kusema, ndio.
kwa maana baada ya kusema 16, hili ni agano nitakaloagana nao
Sasa Bwana anasema hili ni agano nitakalofanya
baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao
baada ya siku zile, asinena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao.
na katika nia zao nitaziandika, ndipo anenapo.
Tosha. Yaani kama wewe umesikia hii injili na bado marembo unayatazama, kumaanisha sheria za Kristo hazijatiwa mioyoni mwako. Sijui kama unanipata. Yaani kama wewe umejua sheria za Bwana zimetiwa mioyoni mwako. Kwa mfano kama juzi kisa ambacho kimenitendekea, hata ningekuelezea Job. Kuna bwana alidondosha 100K. Mwingine akaziokota, mwenye anaziokota ananiona. Sasa jamaa ananiambiaje? Tulia, wamjua huyo, wamjua hapa ameangusha. Nikamwambia simjui. Basi tulia tu. Halafu jamaa mwenyewe akarudi na pikipiki. Yeye sitafuta. Na ni mlevi na ni jeuri. Lakini kwa sababu ya sheria za Kristo zimeandikwa ndani yangu, ile pesa nilikataa kugawanyana naye. 100K na nina shida zangu, kumbuka. Nikamwambia ndugu, oh, wacha huyu tumsikize. Kama ni yeye. Akasema tumsikize, lakini tulia tulia, nifinya sasa, yanifinya. Unajua incident venye na happen, oh, ina venye na action hiyo. Nikatulia mimi. Jamaa tafuta hiyo, naona yatafuta. Nikasema huyu ndiye. Na ni Mwarabu basi. Na ni mlevi, ana pikipiki. Sasa baadaye akasema hii nimeangusha kwa pesa. Ambapo pesa ngapi? Nimeangusha 100K. Yuaulizwa, je, zikipatikana utapatia na mtu nini? Sitoi hata kitu mimi. Sasa alipokuwa anasema vile, yule jamaa mkono ngumu, jamaa akasema, ah, yule wachana naye huyo. Akamwambia, ndugu yangu, we tumsaidie huyu. Ah, we tulia wewe, tulia wewe. Tulia wewe. Angalia jamaa mwenyewe venye anavyosema. Sasa amenivuta kando hapo. Yuang'ang'ana. Yaani nakwambia kama si Roho wa Kristo, hapo ukiangalia tunaenda kata panga 50 to 50. Ah! Lakini kwa sababu ya Kristo hiyo pesa sikuishika hata shilingi yake. Nilimwambia huyo ndugu twende pale. Tukaona. Na nashukuru alinisikiza. Alafu nilipoenda pale, jamaa akamuuliza tena ile swali. Je, mtu akizipata utampatia nini? Sitoi hata shilingi mimi. Na pesa nyingi sitoi hata shilingi. Nikamwambia, bro, waongea vibaya. Waongea vibaya sana. Lakini mimi naona nyinyi ndio mmezichukua, anasema lakini waongea vibaya. Oe, mpatie pesa zake. Haina shida. Mpatie. Oh, wewe utatoa nini? Ah, sitoi hata shilingi. Nikamwambia wewe mpatie. Jamaa alimwambia mimi nitakupa lakini mpaka unipe kitu. Mpaka unipe kitu, mimi pesa hizi hapa. Akamtolea bunda 100K. Sasa alipompatia Ambia basi twende pale mahali na vinywa vya pombe, niende nikakuangalia kama ni 2000. Sasa wewe imagine. Hapo huo si ni mtego. Na sasa si huo tu, hata wewe unajua ushaitokezea, wengine wamepewa, umeenda kwa M-Pesa umetoa shilingi 100 ukapewa 1000. Alafu Kristo anakujaribu, je, sheria zake zimeandikwa mioyoni mwako? Kama zijaandikwa utaenda na hiyo 1000. Lakini kama zimeandikwa utamwambia mwenye duka, hapa umenipa ambayo si haki yangu, chukua hii. Na hapo sana alitukuza jina la Kristo. Sema wachache wa namna hii wamebaki. Pigia Yesu makofi hapo. Anasema nami wakati huo nitafanya agano. Wakati wanafanya agano ni wakati umesema wewe unataka kumtumikia Kristo. Anasema basi ukitaka kumtumikia, agano langu ni hili, ya kwamba nitapanda roho zangu ndani yako na nitaweka sheria zangu ndani yako, nazo zitakuongoza. Pigia Yesu makofi mazuri. Yohana 14, ile uko mzee Tuta ameisoma, wacha tusiisome hiyo. Alisoma 15. Hiyo wale waliopata asubuhi wamepata 15:10.
Kitabu ni Yohana mlango wa 15 mstari wake ni wa 10.
Ndio. Ndio.
Mkizishika amri zangu
Anasema mkizishika amri zangu. Kwa hivyo shida si wokovu, shida ni kushika amri za Kristo, sheria za Kristo, maagizo ya Kristo. Ukizishika,
mtakaa katika pendo langu,
mtakaa katika pendo lake.
kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. 11.
Ndio.
Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu
Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu.
na furaha yenu itimizwe.
Ndiyo.
12.
Ndiyo.
Amri yangu ndiyo hii, pendane kama nilivyowapenda ninyi.
Amri yangu ndiyo hii, pendane kama nilivyowapenda ninyi. Ndio ile mzee Tuta anasema mwenzako akigafilika, kwa sababu amri ya Kristo tumesema tumrejeshe kwa upole na kwa upendo, si ndio? Lakini tena anasema agizo lake. Sasa hapo kunaanguka agizo ambalo Tuta akalitaja akasema, ukijiangalia wewe mwenyewe usije nao ukadondoka, ukawa umeinua mtu na wewe ukadondoka, ama mkadondoka nyote. Hilo ni agizo. Yaani Mama Felista amepotea kanisani, sawa, twamfuata kwa ushauri, twamfuata kwa maombi, lakini tukiona amesimama na msimamo wake na ameamua mambo yake na anataka kutuambukiza pamoja na sisi, tunakung'uta mavumbi, tunaondoka. Lakini tuking'ang'ana sana, tutaona zile pointi zake ziko sawa, tukamezwa, si ndio hivyo? Piga Yesu makofi mazuri. Kwenye mitandao kuna vituko kama dada mwingine alikuwa na mtu njiani ati amhubiria. Sasa ameenda naye njiani amhubiria. Yule jamaa akamwambia, I don't need the gospel. Akamwambia, no, you need to give life to Christ. You know, anytime Christ is coming. Akamwambia, no, I don't need any gospel. I'm okay. Mama dada ana msisimuko bado yamfuata. Akamwambia, si nimekuambia I don't need gospel. Bado yamfuata. Akamfuata mpaka chumbani kwake. Kilichojiri huko nenda katazame mwenyewe. Aliweka Biblia kando. Ndio maana unaambiwa kuwa na akili, na umepewa akili, tumia vizuri.
Alifanya nini?
Kilichojiri sijui. Sikuwepo.
Umekuwa Paulo anasema, lakini mimi siongei hapa, naongea juu.
Wewe unapata mtu anakwambia kabisa, you know you need to give your life to Christ. I don't need gospel. I don't need Christ. You leave me alone. No, it's a must for you to live your life. I must win your soul. Amepiga hatua mbili tatu bado. You know, like Christ die for you. Ajui hata Christ die for you. Yeah, amekwambia I don't need. Bado umeng'ang'ana. Alafu bado unamfuata na anatembea bado unamfuata tu. Alimfuata bado anamfuata tu. Anafungua geti lake, huyo ameingia. You know, brother, you are living a good life.
Haleluya! Wokovu unarara una vituko wewe. Usipokuwa na akili timamu wewe wokovu unaweza kufanya ukatukana ama ukaonekana mchawi. Pigia Yesu makofi mazuri. Basi mimi sina muda mwingi, namalizia na Ufunuo. Ufunuo 14:12 nasema habari hizi, ukishuka mpaka 14, tutasoma 14, 12 mpaka 14. Ufunuo. Namalizia na hiyo. Sitaki kusema mengi. Pointi yangu ya muhimu ni kwamba ukizishika sheria za Kristo na maagizo yake, wewe kuna mambo mengine utajua si ya kufanya haya. Amina. Utajua njia hii si yako, haikuhusu. Na hata kama mtu anaifanya ndani ya kusanyiko, lakini wewe kwa sababu umeishika sheria na maagizo ya Kristo, haikuhusu. Mwache mwenye kufanya ambaye inamhusu haifai.
Aifanye. Amina.
Kwa sababu unaweza pata mtu yuko kwenye kusanyiko anafanya vitu nje. Sasa wewe ukawa unashangaa, usishangae naye. Bwana amesema yaacheni magugu na ngano yakae mahali pamoja. Si kazi yako wewe.
Pamoja.
Kwa hivyo wewe shika tu sheria na maagizo ya Kristo. Ukimwangalia huyo Sabato, ili siku ile utadondoka, Sabato akutetee.
Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini hiyo haiwezekani bure, kwa sababu ukishika sheria ya Yesu na maagizo yake, kumbe Yesu anakuachia nguvu. Wewe wadhani wale mitume walitoa wapi nguvu? Ukisoma historia zao ni za kutisha, za kuogopesha. Mwambao mwingine alisulubiwa kama Petro alisulubiwa akiwa anaangalia kichwa juu, kichwa chini, miguu juu. Bwana alipata wapi? Yohana alidumbukizwa katika mafuta ambayo anatokota. Kumbe siri ni hii, ukizishika sheria na maagizo ya Kristo na amri zake, Bwana atakutia nguvu za ajabu. Hiyo ni ahadi ameiweka. Bwana atakutia nguvu, utapita mahali ambapo wengine hawawezi pita. Utapona gonjwa ambao wenzako waliopita na huo ugonjwa walidondoka, hakuna aliyepona, lakini wewe umeupita. Siri ni moja tu, umeshika sheria na maagizo ya nani? Ya Kristo. Amina. Lakini Ufunuo anasema kitu, hizo amri na sheria si mchezo. Zinataka nini? Subira. Hebu soma hapo Ufunuo 14.
Kitabu ni Ufunuo wa Yohana mlango wa 14 mstari wa 12 nasema, hapo ndipo penye subra ya watakatifu,
Hapo ndipo penye subira ya watakatifu,
hao wazishikao amri za
hao wazishikayo amri
Mungu na imani ya Yesu.
na imani ya Yesu. Endelea.
13. Nikaisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Ndiyo, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Naam, asema Roho, wapata pumziko baada ya taabu zao, na kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Tosha. Na kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Yaani hapa kuzishika hizi amri na sheria na maagizo ya Kristo, kufuata hizi kanuni ambayo Yesu ametuwekea. Amekwambia Elena usifanye hiki, halafu tena amemweka mtumishi wake, amekwambia msikize, fanya hiki usifanye hiki. Yaani unaona umebanwa banwa, ukizishika zinahitaji. Hapa ndio anakwambia, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hapo ndio utakatifu wako utaonekana. Halafu anaendelea chini, anakwambiaje? Heri, heri wafu wafao katika Bwana. Amina. Ukimtazama Yusufu, Yusufu ameshika sheria na maagizo ya Kristo. Mpaka amewekewa nyama mdomoni, anasema siwezi tenda jambo hili, nimkosee Bwana wangu na Mungu. Kwa nini? Alikuwa na uwezo, labda hata aliambiwa, wajua ukitimiza hili nitakupa mali, nitakupa nusu ya mali ya mume wangu. Si ndio hivyo watu wanadanganywa nayo na wanatoa, eh?
Ama nitakuongeza mshahara wakati mume wangu anakupatia 200,000, mimi nitakuongezea 200,000 zingine juu. Wewe kubali, hii itaishia mimi na wewe. Na si wengine wanadondoka kwa kupitia hiyo.
Wengi sana.
Waraka wa Yohana wa kwanza 2:3. Waraka wa Yohana wa kwanza 2:3. Nafunga hapo.
Kitabu ni waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 3. Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake.
Ndio. Hebu rudia hilo andiko.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 3.
Ndio.
Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua
Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye,
yeye, ikiwa tunashika amri zake.
ikiwa kuna neno ikiwa tunashika.
Amri zake. Kwa hiyo kama hujashika hujamjua.
Amina. Ukiwa unashika amri zake. Kwa hivyo leo hii, ndugu mpendwa, jua Yesu ameweka sheria na maagizo yake, lakini ameiacha kama free will. Ufate usifate, wewe mwenyewe unajua kitakachokutendekea mbele, unajua kwa sababu amekufunulia, si ndio? Amekufunulia kabisa kitakachokutendekea mbele. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe ukiwa unataka nguvu za rohoni, jitahidi uzishike. Pigia Yesu makofi mazuri. Simama kwa miguu yako miwili.
Ine mtumishi.
Ine, haya ine. Ongeza hilo mstari wa 4. Kuna kitu dadangu ameona. Ndio vizuri hiyo.
Mstari wa 4
Ndio.
inasema, yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake
Ndio. Yeye asemaye nimemjua wala azishiki amri zake ni mwongo,
ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake.
wala kweli haimo ndani yake.
Ndani yake.
Kuna kitu tena?
Sasa nimalizie 5, nasema lakini yeye alishikaye neno lake,
Lakini yeye alishikaye neno lake, ndiyo
katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli.
upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli.
Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake.
Katika hili twajua ya kuwa umo ndani yake. Nikimalizia na kushuhudia hivi, kweli kweli, imani, mhubiri wa kesha huyo alisema kuna watu, kila mtu ana imani, lakini tatizo ni viwango vya kuamini. Viwango vya kuamini. Amina. Yaani mimi ninaposimama hapa leo hii nikikushuhudia, sasa huu ni ushuhuda, nimepata nafasi sasa, usishuhudie ovyo ovyo. Wiki iliyopita nilikuwa nimetandikwa, lakini hakuna mtu anayejua, hata kazini, hata familia yangu ilijua, kwa sababu mabadiliko tu lazima, unajua kuna mahali jioni ikifika, kuna mwili ukiwa jioni una tabia zake mbaya mwili. Unajua mchana mwili una tabia zake na usiku una tabia zake. So unajua hivyo sasa. Sasa jioni huo mwili umeshazoea, unataka ujistretch utulie. Sasa hapo nao ndio wale maumivu yanajitokeza vizuri. Nilikuwa nimeshikwa na ili inaitwaje outbreak. Yaani nisikia hii joint zimekata kata kata kata. Alafu hapa nasikia kama mvuke hivi. Yaani mtu kama vile ameniwekea moto hivi, ananiambia JR, wa utestiaje huo moto? Hapa wa utestiaje? Kasema hapa inakuwaje? Alafu nakumbuka reality. Nakumbuka reality. Unajua reality inatishia. Reality ni kwamba hata kama unaumwa, ndugu yako uko ndani ya nyumba, wewe ukiwa ni mwanamume, mwanamke atakuja na kukwambia twala nini? Hiyo ni reality. Sasa amejua umelala kitandani kabisa, umelala hujaenda kazini, lakini baadaye ikifika masaa ya kuhitaji chakula atakwambia wajua hakuna chumvi. Sasa hapo wewe ukiwa ugonjwa mdogo utakuangusha, wewe ujue reality inakuka. Nilijitia nguvu nikamwambia Kristo, huu ugonjwa wacha nitembee nao, usinizuie hata kidogo na kuomba, nipe neema hiyo. Basi nikawa nang'ang'ana.
Mwili nausikia, mara wasikia baridi, mara wataka joto, mara wataka na uvaa ile koti, na ile koti ukilivaa unaanza kusweat ile mbaya. Na asubuhi mpaka nirauke na ripoti mahali patatu. Lakini nashukuru hata kazini mpaka wa leo hakuna aliyejua kama nilikuwa nimeshikwa na hiyo ugonjwa. Na mimi kuna neno moja huwa nimelibeba linanitia nguvu. Kama ugonjwa huu ulivyokuja ndivyo utakavyoondoka. Maana Mungu wangu amesema hakuna kitu kidumucho duniani. Kuondoka ugonjwa utaniondoka. Huo utaniondoka nikiwa mzima ama nimedondoka, lakini hautaenda na mimi kaburini, utaniondoka. Na hivyo napiga hatua naenda zangu. Kwa sababu kufa tumeandikiwa. Ukianza kupapatika papatika nini uanze mbio mbio, utadondoka, maana umeandikiwa kudondoka. Kwa hivyo haina haja uogope. Wewe jitie nguvu katika Kristo, useme kama ni kudondoka, acha nidondoke mikononi mwa nani? Lakini wengi wetu kishashikwa hivyo basi. Hata hivi nakwambia hujanitoka hivyo. Hata leo nimesimama tu kwa neema. Sitaki hiyo huko, hiyo ni ushuhuda. Ni kwa neema kusimama hapa. Hata hapa kanisani mtu aliyojua ni watu wawili tu nadhani, mtumishi na labda Job. Wengine walikuwa wanajua huyu jamaa yuko fine. Lakini wewe aliyeshikwa na ugonjwa anaujua, yule aliyeshikwa anaujua. Unajua na hajashikwa, unajua yule mtu Eh? Yaani mtu mzima mpaka inabidi nachemshwa na ikiwa maji ya moto naambiwa na nenda uoge nayo haya. Na siogi mara moja. Nikigusa mpaka maji ya kunywa, unasikia maji kama vile yanatoka kwa ice. Maji nikaanza kuyaogopa, lakini labda naambiaje, ukikosa kunywa maji nayo utaanza kutafuta maji zaidi. Ananywa kulazimishwa sasa, na watu uvuke kidogo tayari. Wewe huo ugonjwa usikuombe. Pigia Yesu makofi mazuri. Nakwambia nini? Kama Kristo ameniponya mimi bure, hata wewe na hata wewe unayenitazama, Kristo ana uwezo. Isipokuwa tu ukiwa na shaka, basi yeye anasema atembee na mtu mwenye shaka. Lakini ukiamini wewe unayenitazama, Yesu anaweza. Anasema nijaribuni, nijaribuni, tumjaribu Bwana hata kwa hayo mafua kako. Unajua kitabu nilikuwa mimi ni mtu wa pumu, nilikuwa natumia frano mimi. Lakini tokea nishike wokovu sijui frano nimetumia lini. Na nipitaa hapa hajazaliwa, sasa ana miaka mingapi? Jozi mwenyewe hajajua, hajajulikana, sasa ana miaka mingapi? Situmii frano tena. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini katika familia ilikuwa imeshaanza kama kucreatiwa, yani kama kucreatiwa, hili ni gonjwa langu, na hiyo ndio tabia ya siku hizi, ya generation ya siku hizi. Unaambiwa hili ni gonjwa lake. Kwa hivyo hizi ni dawa za na ndio utatembea nazo. Ukizikosa tu wewe ni kama mwandazimu. Yaani unaanza kufikiria unakumbuka yale maelezo ya daktari. Inakuwaje nimekosa kumeza ile time? Hauna tofauti na mwandazimu. Na hivyo ndio ilivyokuwa iko kwake. Lakini anakuambia ukiamini yote yanawezekana. Simama kwa miguu yako miwili.